Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni City College Media na hivi sasa tunavyozungumza niko na mratibu wa mahafali ya 11 kutokea City College. Anahakikisha lile jambo kubwa ambalo tunatarajia kuweza kulishuhudia tarehe 20 linafanyika na linafanikiwa. Sasa nataka tufahamu, atupe updates zile za ndani kabisa, mambo yamekaa vipi mpaka hivi sasa. Kwanza Mr. Francis, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa eh?
Fresh kabisa.
Bwana, maandalizi kwanza yapoje mpaka hivi sasa haraka haraka?
Bwana, maandalizi ni ya moto, maandalizi ni makubwa sana sasa. Kwa kweli kila kitu kimekaa sawa, kamati zipo katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba mahafali yetu yanafana zaidi. Kwa hiyo tunatarajia jambo litakuwa kubwa sana.
Okay, kwa mujibu wa za ndani kabisa watu kama 1600 hivi na hivi wanatarajia kuweza kuhitimu. Tutarajie jambo gani la kipekee sana ambalo hatujawahi kulishuhudia kwenye mahafali zilizopita?
Kwanza ni mahafali ambayo ni ya kipekee. Kwanza ni CAMPUS zote tano zitakuwa hapa jijini Mwanza. Burudani za kutosha, lakini pia wahitimu wenyewe kwa namna ambavyo wamejipanga, mambo ni makubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuwa na mahafali ambayo ni ya kipekee kabisa hajawahi kutokea.
Kwenye masuala yale ya makulaji yale misosi, wale ndugu zangu wale wadudu wanapendaga pendaga vitu fulani hivi, tunatarajia hayo yatakuwepo hayo au ni mafua tu?
Misosi ipo ya kutosha mwanangu, misosi ipo ya kutosha, wapishi wapo wa kutosha, yani msosi wa kutosha kabisa, ni kila kitu kiko poa kabisa.
Tutarajie ng'ombe au ngamia?
Nikisema ng'ombe nitakuwa nakosea, nafikiri ngamia, sio moja, wengi.
Wengi watakuwepo wengi wa kutosha.
Wa kutosha hapa hapa. Bana.
Bwana, sawa, tumeambiwa za ndani kabisa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Na waziri bwana pamoja na kamati yake ile ya ambayo huwa wanaratibu sana masuala ya maendeleo ya jamii, amekuwa mdau mkubwa sana wa dawati la jinsia. Watu wa dawati la jinsia wamemwandalia nini?
Bwana, kwanza tuna zawadi, lakini pia ni heshima kubwa ambayo ametupa sisi kama dawati la jinsia kutokea City College Mwanza. Amekuwa akishirikiana nasi katika kampeni tofauti za kupinga na kutokomeza ukatili wa jinsia. Kwa hiyo ni heshima kubwa sisi kwetu kama taasisi, lakini pia kama dawati, na tunamkaribisha sana na tunampenda sana mama yetu.
Miziki vipi?
Swali jibu.
Mafua yameisha hiyo. Bana, sawa. So endelea kustay tuned ili uweze kushuhudia mengi mazuri siku ya tarehe 19 kuelekea tarehe 20 kutoka kuna mkesha hapa ambapo wale vijana wale wa kudance na nini na nini, kufurahi, kuvibe watakuwepo na wataenjoy. Wale wa ku pop champagne basi ndio muda wao. Alafu ikiamkia Jumapili ile siku ya Ijumaa ambapo ni tarehe 20, tukio zima litafanyika kwa protocol zote kufuatwa na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Bana, niite Mnyalo mmoja, the hashtag behind the camera Alabavan.